28 tarehe siku ya Alhamisi, niko na Pasi Milioni, shabiki mwanachama pia wa klabu ya Simba, kuzungumza yale yanayohusiana na michezo. Kwema?
Fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako Balozi Grant, nimetaradadi Alhamisi, nimetulia, sina pressure aina yote, niko vizuri, niko vizuri kwa kweli. Yeah.
Na shukrani. Baada ya hapa sasa tuzungumze yale yanayohusiana na michezo. Tumeona leo waziri amemteua anayehusika na mambo ya michezo, kwa maana ya amemteua Haji Sunday Manara kuwa msemaji wa timu za taifa, kwa maana ya timu zote ambazo ziko chini ya taifa, kwa maana Taifa Stars pamoja na timu zingine za under 17 pamoja na wanawake. Taarifa hii bila shaka umeipata, Pasi Milioni.
Kwanza naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, pili nimpongeze waziri Mheshimiwa Paul Makonda na jopo lake lile katika ukaji wao na kutafakuri, wakaona kwamba Haji Sunday Manara na anakava ile nafasi ya national team, na ukija ukiangalia kule national team leo under 17 inacheza, lakini hata sisi mashabiki ukituangalia ni wachache ambao tumeutangazia umma. Ukiangalia kwenye peji zetu nafikiri utakuwa umeona. Niliangalia kwa Kisugu ipo kama kweli watatu ipo, na kama mimi mwenyewe niliposti kufahamisha umma hasa wadau wa michezo kwamba leo tuna gemu yetu. Gemu inapigwa pale Marrakesh, Morocco Marrakesh, tunacheza timu yetu under 17 wanacheza na Misri. Gemu itakuwa saa 1. Kwa hiyo utakuta ni wachache ambao walikuwa labda watafuatilia kwenye peji zetu wangeona, lakini kwa jambo hili la Haji Sunday Manara kupewa hichi kijiti kama ndo msemaji wa timu za taifa, kwa kifupi mimi nampongeza sana Mheshimiwa Makonda na jopo lake kwa ujumla. Haji Sunday Manara ni mtu wa football na anajua kutangaza mpira wenyewe, na ukiangalia katika watu waasisi vile vile, katika waasisi wa kuongelea mpira Haji Manara yupo. Mimi binafsi nimefurahia Bugatti kupewa nafasi hiyo. Jambo la heri, jambo la faraja. Unajua kitu kizuri lazima kiongelewe ile katika nyakati kama hizi. Kwa kifupi mimi nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana.
Baada ya Haji Sunday Manara kuteuliwa kuwa afisa habari kwa maana ya timu za taifa ambako cheo hicho amepewa na waziri, pengine wametazama nini ama msukumo gani unahisi pengine wamepelekea mpaka kupewa kitengo hichi ambapo sasa hivi Haji Manara ni kama muda mrefu alistaafu kwenye masuala ya soka na hivi sasa anaanza kurejea mdogo mdogo baada ya kuwa hata diwani wa Kariakoo.
Mheshimiwa Diwani ya Kariakoo Bugatti Haji Sunday Manara, katika ukiangalia football yeye yumo, na ukija ukiangalia hata juzi kati hapa nilimuona alikuwepo pale Kariakoo Kongo TV kwa Norman Mwaibula, alikuwa anaongelea hizi habari za national team, na ukiangalia 27 tunakuwa kwenye mambo yetu ya AFCON. AFCON na Taifa Stars ndio baba wa mpira wenyewe. Kwa hiyo lazima watu waanze kujua kuanzia mikoani, kata hadi kata, kitongoji hadi kitongoji, lazima ikijue national team ni lenye jukumu la kuipambania timu yetu ya Taifa Stars. Kwa hiyo tunaendaje huko? Lazima tuna watu kama wale wa kuitangaza ile timu ya national team. Mimi binafsi nimefarijika na nimeona kipele kimepata mkunaji. Kipele kimepata mkunaji na chereko chereko na mwenye ngoma. Ngoma ni yetu wa Tanzania, na ukiangalia Mheshimiwa Makonda na jopo lake wameona kwa mbali, wamefikiria kwa mbali, wakaona da, hapa Haji anatosha hapa national team akienda. Binafsi ni uteuzi sahihi, nyakati sahihi na muda sahihi. Nimefarijika sana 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 kuona hii hapa sasa ndo Haji akisema bwana, leo tuanze sasa kuvaa jezi zetu, tutakuwa tunavaa jezi zetu za national team.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi mimi nimefarijika, nimeona shughuli imepata mwenyewe mwenye shughuli yake na national team imepata msemaji wake. Kwa hiyo binafsi nimefarijika mno, nimefarijika sana sana sana, yeah.
Kwenye sekta ya usemaji huwezi kuacha jina la Haji Sunday Manara, Ahmed Ally pamoja na Ali Shabani Kamwe, pengine ndio wasemaji ambao wamekuwa na influence kubwa ama engagement kubwa zaidi. Kwako wewe unaona ni msemaji gani ambaye pengine anaweka historia ambayo haiwezi kufutika ukianzia na Haji Sunday Manara, Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally?
Kwa national team ndo Haji Manara akashapewa tayari kijiti hicho hapo. Ukiangalia Kamwe yuko kwenye timu ya watani Young African. Ukiangalia Ahmed Ally yuko upande wetu wa Simba Sports. Ukija ukiangalia na wako wasemaji wengi, kuna Hashim Ibwe yuko Azam, ukiangalia kuna Christina yuko TRA, ukiangalia kuna Masanza, kuna yule dogo wa Coastal Union yule dogo yani Isambuzi kwa Fountain Gate, unaona. Ukiangalia wasemaji wapo wengi wengi wengi, lakini hii Haji Manara yeye ndo yeye kama yeye amekuwa msemaji wa national team na hawa wengine wote ni wa vilabu. Kwa hiyo pamoja kwamba wa vilabu, lakini mimi mwenyewe vile vile shabiki wa Simba, lakini vile vile naisupport Taifa Stars. Kwa hiyo na imani kabisa wasemaji wote nao vile vile watakuwa wanaongelea Taifa Stars katika engo zao. Lazima nao vile vile watakuwepo katika engo zao, lakini Haji Manara ndio kwa timu zote za national team amepewa hilo shabu. Kwa hiyo mimi binafsi naona kwamba national team sasa imekwenda kupata ile usemaji wa watu wote kwa nyakati tofauti tofauti, ataongelea huku, ataongelea huku, hiyo sijui Sambuzi ataongelea huku, sijui Ahmed ataongelea huku, Kamwe ataongelea huku, Ibwe ataongelea huku, jambo linazidi kunoga. Kwa hiyo mimi naona hii imechagiza yani kuchaguliwa Haji Sunday Manara ni kuzidi kuboost, yani kupeleka mbele mpira wetu na national team yetu. Watu wanataka lazima wajue national team inacheza, kwa hiyo inacheza kwa staili gani. Kwa hiyo lazima Haji najua kabisa atakuja kwa staili yake mwenyewe anavyojua katika kuibrand national team. Sisi huku mashabiki tupo katika nao vivyo kuendelea kuisupport national team. Yeah.
Mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Singida Black Stars, kadhalika na mashabiki wa Azam FC, Fountain Gate, Pamba Jiji, wote ni tunaweza tukasema ni wazalendo, ni mashabiki wa timu ya Taifa Stars. Tunaelekea kwenye michuano ya AFCON na sisi tutakuwa mwenyeji Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Pengine unaona katika kuelekea kwenye kombe la AFCON maandalizi, Haji Manara anaweza, anatosheleza ama atahitaji support kutoka kwa kina Ahmed Ally pamoja na kina Ali Shaban Kamwe?
Kwa national team Haji mimi naona binafsi Haji anaweza kusema atulie kama hivi kapewa zile timu, ana mambo mengi yule ya kubrand national team, na mimi nakwambia hutoamini macho yako. Haji, hutoamini macho yako, nampa 100% Haji anaweza akaitengeneza national team na yani lazima anakuaga na vitu vingi vya kubunibuni. Mimi sina wasiwasi naye hata kidogo, sina wasiwasi naye hata kidogo, sababu ukiangalia hata wasemaji wa hizi timu zingine nao vile vile, pamoja kwamba wao watakuwa wanasemea national team, lakini wao vile vile wana vilabu vyao, lakini pamoja na vilabu vyao lazima national team ndio wenyewe, ujue national team ndio wenyewe ujue. Si unaona hata mimi leo sijavaa jezi ya timu yangu wala
Ndio, ila juu umeweka kitu.
Kwa hiyo pamoja na hivyo lakini ndo jinsi ilivyo, na imani kabisa Haji hana shida, iko vizuri, hana shida, iko vizuri, ataipeleka national team na watu wataijua, na kama nilivyokuambia kipele kimepata mkunaji na cheleko cheleko na mwenye ngoma ngoma tayari hapa iko uwani, na imani kabisa kwa kupitia Haji Manara ndo hii ndio itakuwa kama kwenye ngoma, mara kujimwagia mwagia ukoko, kujivaa vibwaya na nini. Sisi wengine tupo katika kuisupport national team. Kwa hiyo najua atakuja na mbinu gani, aje na staili gani. Sisi tupo katika kumsupport kwa ajili ya national team. Binafsi sina wasiwasi naye, na imani kabisa ili gurudumu atalipeleka na mwenyewe atajua ende nalo vipi, aidha aongeze nguvu kwa wenzake au endelee mwenyewe. Sisi tupo katika kumsupport yeye.
Ukiachana sasa na Haji Manara kuteuliwa kuwa afisa habari wa timu za taifa, tuzungumzie sasa kwa wasemaji kwa hali ya kawaida. Unaona ni msemaji gani ambaye ana mafanikio makubwa zaidi sasa hivi Tanzania na kwenye ubunifu unaona ni kama yupo kwenye hali ya juu ama viwango vya juu?
Mimi nafikiri ukiangalia ni wote wote, ukiangalia wote wote, kila msemaji, ukiangalia Christina anajua kuibrand timu yake ile ya TRA, jinsi anavyojua kuwaita watu wake. Ukija ukimwangalia ule dogo nani ule wa Coastal Union, jina kidogo limenitoka ule, anajitahidi naye kuibrand timu. Unaona tukopo Tanga tumeona watu walivyojazana. Ukija ukiangalia kama unaona anavyo brand timu yake, ukija ukiangalia Ibwe ana brand timu yake.
Masanza, kuna yule Chukuchuku wa KMC.
Ndio.
Yani wanajitahidi. Kwa kifupi, wasemaji wote mimi ninakuwa niko nao, wanajitahidi kuzibrand timu zao. Masabwile, kuna mwingine naona na anakuja yule wa Mtibwa yule, naona naye anakuja yule mkongwe wa wasemaji yule Kifaru. Kwa hiyo binafsi hawa wasemaji wote, kila mtu ana style ya design yake, kila mtu ana kipawa chake. Kwa hiyo vipawa vyao ukivikusanya, unaona vyote vina, mimi navikubali.
Wengi wamekuwa wakilinganisha, kati ya Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe pamoja na Haji Manara. Unahisi Haji Manara alifanya zaidi ya hawa wasemaji wengine?
Kila zama na zama zake. Sisi tushakuja kupata msemaji sisi alishatuambia wenye panga, wenye mundu, tukajitokeza kweli kwa wingi, tukaenda zetu Bunju kwenda kutengeneza uwanja kulimalima nini na nini, mwenye panga alikuwa Ezekiel Kamwaga. Kwa hiyo kuna mwingine katika tukampataga Ndimbo. Yaani nakwambia kila msemaji anakuwa na staili yake, huyu anakuwa yuko hivi, huyu anakuwa yuko hivi, lakini mimi binafsi naona kila zama na zama zake. Kila zama na zama zake, kila mtu na timu yake, anajua jinsi ya kuibrand mwenyewe. Unaona Ally Kamwe anavyotumia nguvu kubwa kuibrand, kubrand watani mwenyewe unaona. Ukija Ahmed naye ndo kama vile yani ile yote ni mimi kwa kifupi wote nakuwa nawaelewa wote kwa nini wanakuwa wako vile, kwa ajili ukipata nafasi ifanyie kazi. Sasa kwa mimi binafsi kwa wote hao naona kila mtu ana staili ya kuichangamsha timu yake. Kwa hiyo mimi naona wote wako pamoja.
Unaungana na mimi kwamba Ally Kamwe ndo msemaji mwenye mafanikio makubwa zaidi. Ukiangalia ndio msemaji pekee ambaye amefunga dabi nyingi, ndio msemaji pekee ambaye akiwa na Young Africans imefika fainali kwa mara ya kwanza kwa hivi karibuni, miaka ya karibuni. Unaungana na mimi kwamba ndo mwenye mafanikio zaidi kuliko wasemaji wengine?
Hapa kwenye mafanikio kidogo, hapa ndo umebugi, hapa umebugi. Ukimwongelea Ahmed Ally, tumeingia ingia robo hizi mpaka watu wakaona tuita mwaka robo. Ahmed Ally ndo amesababisha sisi hapa tukaja kupata nafasi ya mashabiki bora barani Afrika. Sisi tumekuwa mashabiki bora barani Afrika na tumepata tuzo sisi hapa mashabiki wa Simba Sports. Ndio maana nikawa nakwambia kila mtu na kipawa chake, uko ongelea hivi, kuongelea hivi, kuongelea hivi, lakini Ahmed Ally yeye ndio chanzo sisi tunajulikana sisi. Yani ukiangalia Afrika kwanza, ungepata bahati ya kutembea mikoani, ungekuwa unaona umati wa watu jinsi wanavyofuata Simba yao. Na Ahmed Ally tu akiongea neno moja tunaona watu wanavyomiminika. Na ukiangalia kwa Afrika sasa hivi na imani, ukitoa si Morocco, si kutoka Misri, si tunaweza kuwa nafasi ya sasa hivi nafasi ya tatu au ya pili. Juzi nimemfuatilia yule Mick Jagger, nimeona ameandika sisi kwa Afrika, kwa Tanzania kama tuko nafasi ya kwanza kitu kama hivi, ukiangalia kwa Afrika kama nafasi ya tatu. Kwa hiyo hii tuko na Ahmed Ally. Kwa hiyo ndio maana nakuambia kila mtu na nafasi yake. Kwa hiyo Ahmed Ally nafasi yake amesababisha kwa Tanzania yetu tangu tumepata uhuru, sisi mashabiki wa Simba ndo mashabiki pekee, pamoja wote wasemaji wamepita, sisi tumepata tuzo yetu. Ujue tuna tuzo yetu sisi, tumetunzwa sisi mashabiki, umeelewa?
Ndio.
Watu wanaangalia kuna PASSI MILIONI pale, kuna Kisugu Mikoi,